Ushindi wa leo unaashiria ni ushindi wa pili kwa mwalimu Ramovic Mjerumani, kocha mpya wa timu ya Young Africans baada ya kupoteza mechi mbili katika michuano yake ya CAF Champions League. Leo hii anarejea kwa ushindi, ushindi mwembamba ambao pia ulikuwa ni wa dakika za jioni kupitia mchezaji Princess Dube. Ni ushindi ambao Ramovic aliuhitajia sana, kulinganishwa kuwa kumekuwa na presha kutoka kwa mashabiki wa timu ya Young Africans, wanataka ushindi, wachezaji hawajakuwa wakifanya vizuri, lakini leo hii wamejikakamua na wamepata alama tatu licha ya kuwa hawajacheza mchezo mzuri sana wa kuvutia, lakini wako pale nyuma wanafukuzana na timu kama Azam na Simba ambao pia wamecheza michuano sawa na Simba, ila Azam ndiye anayemzidi na alama na mechi mbili, lakini wamejaribu kwa kiwango licha ya Mashujaa kurejesha magoli mawili. Mashujaa wamekuwa timu nzuri, lakini mwalimu alikuwa na pressure, alihitajia ushindi wa aina yoyote ili kutuliza pressure ya mashabiki wa timu ya Young Africans ambao wamekuwa na imani naye tangia aingie baada ya kuondolewa kwa mwalimu aliyekuwepo Miguel Gamondi, na pia ni confident kuelekea michuano itakayokuwa ikifuata siku zilizosalia na mpaka mwakani, iwapo atakuwa anaendeleza ushindi au atakuwa anapigwa kalamu mwisho wa kwisha.